Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Ana ndugu. Fa in kana lahu ikhwa, ikiwa ana ndugu, dhukuran wa inatha, wanaume na wanawake anao, yani mimi nina ndugu zangu. Fali ummihi sudusu, mama apate 1/6. Akishasema ikiwa yule mrithi ana ndugu, ina maana kwamba hapa ana maana gani? Mtoto hayupo wala baba hayupo. Nadhani na kwenda vizuri na mimi eh? Sasa yule kijana aliyefariki, mimi nimefariki, sina baba wala sina watoto, lakini nina ndugu. Mama kwa kuwekwa wale ndugu apate 1/6. Sijui nimeeleka uzuri eh? 1/6 katika hii aya imekuja mara mbili. Mara ya kwanza wakati pana watoto, baba na mama kila mmoja anachukua moja ngapi? Ya sita. Na mara ya pili wakati pana ndugu, baba mama anachukua 1/6. Ndugu wako wengi, sawa sawa eh? Tuko wapi? Min ba'di wasiya, haya ayafanye baada ya kutoa usia. Na ilipaswa somo hili lije baada ya kuwa nimewafundisha wasia, lakini tutarudi kwenye wasia pia eh? Baada ya kutoa usia, kwa sababu usia unatangulia kuliko mirathi, sawa sawa eh? Au daini, au baada ya kutoa deni, lazima vitoke kwanza hivi, alafu tunaangalia masala ya mirathi, sawa sawa eh? Tunakwenda sawa? Abaukum wa abanaukum, hayo tulazungumza ni kwa mababa zenu. Tukisema al-abu tunampata na abul ab ambaye ni jad, babu. Babu na baba fil irthi, katika mirathi wako sawa sawa. Mahala ambapo baba hayupo anakaa babu na anarithi vile vile anavyorithi nani? Baba, na anawazuia wale wenye kuzuiwa na nani? Na baba. Sijui nimepatikana vizuri eh? Wa abanaukum, na watoto wenu. Hii ni amu, watoto wote sawa, wapate mirathi. Na hawa watoto kuna wale unaowazaa mwenyewe, lakini kuna wale ambao ni wajukuu pale ambapo watoto hawapo. Kama vile baba anapokuwa hayupo anakaa babu, na vile vile mtoto anapokuwa hayupo una mjukuu anakaa mahala pa mtoto. Sijui naeleka vizuri eh? La tadiruna ayyuhum aqrabu lakum nafwa, nyie hamjui yupi miongoni mwa hao ana ukaribu mno kwenu kimanfaa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawarithisha watu wengi, kwa sababu wewe huwezi kujua nani ana manufaa na wewe, sawa sawa eh?
Faridhatan min Allah, hiyo ni faradhi itokayo kwa Mwenyezi Mungu, ni lazima hiyo. Inna Allah, haka Mwenyezi Mungu, kana aliman hakima, huwa mara zote ni mwingi wa kujua, ni mjuzi, na hakiman, na ni mwenye hikma juu ya kuendesha mambo. Sasa wapendwa ndugu zangu, hapa kabla ya kuingia sasa katika ufafanuzi wa kina, kwanza tumepata hali mbili ya mirathi. Mirathi ima bilfardhi wa ima bitasib. Bilfardhi ina maana kwamba kwa yale zile namba, bitasib kwa ile nguvu asaba. Tuko pamoja eh? Sasa namba ambazo tumepata mpaka sasa hivi, kabla hatujaendelea, tumepata namba 4 nadhani. Tuna mbili ya tatu, moja ya mbili, tuna moja ya sita na moja ya tatu. Sawa sawa eh? Kuna namba mbili zimebakia. Allah kutujalia hizo zitasoma kwenye darasa linalofuata. Namba mbili. Kwa hiyo tuna namba ngapi? 6. Kama sikukosea. Kuna mbili zimebakia. Sawa sawa eh? Sasa kwa nini ilmu hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitawalia mwenyewe? Hizi namba hazikuwekwa na Mtume Muhammad wala hajaziweka sahabiyu yoyote. Namba hizi kaziweka mwenyewe Allah Jalla fi'ala. Kwa nini? Tuanze kuzungumza kidogo kidogo eh? Kabla sijatoa idadi ya wenye kurithi. Kwanza, kwa nini ulazima huu na paka akatawalia mwenyewe, tawalla biqismati almirath almaula jalla fi'ala, ndiye aliyetawalia ugawaji, hakuingia hata Mtume Muhammad. Hadithi yapokelewa na Abdullah ibn Amru, radhi za Mungu zimwendee, hakika ya Mtume rehma na amani za Allah zimfikie, amesema alilmu thalathatun, ilmu ni tatu tu. Hii usumbufu wote tunao sisi tunaojitia katika kusoma, ilmu ni tatu tu. Ilmu ya kwanza tena akasema wama siwa dhalika fadlun, isiyokuwa ilmu hizo ni ziada. Isiyokuwa ilmu hizo tatu ni ziada. Na katika baadhi ya riwaya mashghala ni mashughuliko tu, najishughulisha tu, manahau manini nabeba yote ni mashughuliko tu, lakini ilmu ni ngapi? Tatu. Ya kwanza ayatun muhkama, ni aya ambayo iko wazi, muhkama, sio mutashabiha ambayo inachanganya. Ni ayatun muhkama, aya ambayo iko wazi, haitaki ta'lil wala ta'wil. Aya iko wazi, aqimu salah wa atu zaka, haihitaji mazonge tena, sijui utafute nini, wewe simamisha swala na toa zaka, haina shubha yoyote. Sio kama aya inayosema labda mfano wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitang'ara. Wengine wakasema zitasubiri. Hebu nisomeni vizuri, ni nadhira, nadhira. Ya kwanza ni wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, sawa sawa, kwa dhadi ile ya pili. Hii ya kwanza kwa dha, kwamba nyuso siku hiyo zitaangalia, lakini wafasirina wanasema kusubiri, kwa sababu nadhara ina maana kuona na maana kusubiri. Hali yandhuruna, hali yandhuruna, hali yandhuruna illa an yatiyahum, an yatiyahum, hal yandhuruna illa an yatiya, la la la, hal yandhuruna illa an yatiyahum, inakwenda fi dhulal min al-ghamam. Fungua aya rakam 200 na kidogo, hebu namba sura Bakara, Bakara 200 kama 200 na 113, hal yanzuruna illa an ya'tiya, naam, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min alghamami wal malaika. Hal yanzuruna, hivi hawasubiri, hivi hawangojei mpaka awajie Mwenyezi Mungu katika kivuli cha mawingu. Umeona eh? Sasa hii yandhur ina maana kuangalia na kungojea. Hii aya ni mutashabiha kwa sababu hili neno lina zaidi ya maana moja, ina maana zaidi ya moja. Sasa waliosema kwamba ujuhun yaumaidhin nadhira, nyuso siku hiyo zitang'ara, wanasema Mwenyezi Mungu ataonekana siku ya Kiyama, ila rabbiha nadhira, nadhira, kwenda kumwangalia Mola wake, zitakuwa nyuso zinamwimwituka zimeng'ara. Wengine wamesema la, haina maana ya kuangalia, na maana kusubiri. Nyuso siku hizo zitasubiri upande wa Mola wake, kusubiri mahkamatu samaa, maamuzi. Sijui nimeeleka uzuri eh?
Sheikh, na hii hadithi kama inaingiliana, samahani kidogo, Mtume anasema innakum satarawna rabbakum yauma alqiyamati kama tarawna alqamara fi lailati.
Naam, naam. Kama Lailatul Badri, kama tunaona kama Lailatul Badri, wale wanaothibitisha kwamba hapo Mungu, aya hii inaonyesha kwamba Mungu ataonekana, ndio wameleta aya hii, hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale wanaokataa wameleta hadithi nyingi, ikiwemo Bibi Aisha aliulizwa kwamba je, hal nastati'u an nara rabbana, twaweza kumuona Mola wetu? Alijibu akasema nurun anna arah, nuru ile inaonekana vipi? Unamuonaje Mola wako wewe? Sijui nimeleka uzuri eh? Lakini bado katika Suratul Maida aya nambari nitakuwa nimesahau, lakini tutaipata kile Suratul Maida inasema la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir, kwamba Mwenyezi Mungu macho hayamudiriki, hayawezi kumdiriki, lakini yeye anayadiriki. Yeye ndio mwenye kuwaona watu, yeye haonekani. Lakini bado wakatoa na ule mkasa au kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, alisema rabbi arini anzuru ilaik, Mwenyezi Mungu naomba unionyeshe ili nikuangalie, nikuangalie. Qala, akasema Mwenyezi Mungu lan tarani, hautoweza kuniona. Na lan harfu nafi wa nasbu wa istiqbal, na harfu inafuta lakini inatia fatha, alafu inakataza jambo paka muda mwingine. Lan tarani walakin ndhuri ila aljabal, lakini angalia jabali, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, kama litaweza kutulia jabali mahala pake ndio utaweza kuniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, Mwenyezi Mungu alivyojitokeza, sio kujitokeza, alivyoonyesha uungu wake le jabal faje. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan, alijalia kuwa vipande vipande, lisambaratika. Wa kharra Musa sa'ika, na Musa akapomoka ardhini hali ya kuwa kazimia. Sawa sawa eh? Hii mada ni nyingine, nilileta tu kwamba ni katika aya ambazo zina tafsiri zaidi ya moja. Kwa hiyo ilmu nzuri ni ayatun muhkama, aya ambayo iko wazi, au sunnatun qaima, au sunna iliyosimama haina mazonge, sunna ya mtume imesimama, ndiyo ilmu nzuri hiyo ya kusomwa. Au faridhatun adila, au faridha kwa maana mirathi yenye kugawiwa kwa uadilifu. Hizo ndo ilmu za kujifahari, ndio ilmu za kusomwa. Tusome aya, ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, hizo ndio Qur'ani yenyewe. Ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihatu, kuna nyingine zinachanganya. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao Katika mioyo yao kuna matelezo, kuna maradhi ya upotevu, zaighun. Fayattabi'una ma tashabaha, wanafuata zile zenye kuchanganya changanya, ibtighaa alfitna, kwa sababu ya kutafuta fitna, wa ibtighaa taawili, na kutafuta kuzifasiri wanachotaka wao. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hajui yoyote ukweli wa aya hizi, hakika ya aya hizi, illa mwenyewe Allah jalla wa ala. Lakini warasikhuna fil ilmi, wale waliozama katika ilmi, yaquluna, wanasema kullu min indi rabbina, zote hizo ni za Mola wetu. Sijui nimeleka uzuri. Au faridhatun adila, au mirathi ambayo imefanyiwa adala katika ugawaji wake. Hadithi nyingine inaonyesha umuhimu wa hili somo, anaipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah qal, amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Huraira, Aba Huraira we, taallamu alfaraidha, jifundisheni mirathi, jifundisheni mirathi, waalimuhu, na muifundishe kama hivi mimi ninavyoifundisha, na muifundishe, fa innahu nisfu alilm, hii mirathi ndio nusu ya ilmu. Ilmu yote nusu yake ni mirathi. Lakini leo mashekhe hawaisomi, wengine hawaijui kabisa. Lakini katika maeneo yetu haifanyiwi kazi, waumini hawako tayari kuhukumiwa na mgao huu ambao Mwenyezi Mungu kaugawa mwenyewe. Wa huwa yunsa, na ni ilmu inayosahaulika sana. Hata mimi shekhe wenu bila kuirejea rejea, ni ilmu inayosahaulika sana, inataka isomwe kila wakati. Wa huwa awalu shay'in yuntaza'u min ummati, na ndiyo kitu cha kwanza ambacho kitavuliwa kunako umati wangu, ni ilmu hii itakuwa haipo. Wallahi nakwambia, sadaqa rasuluna nabiyul karim, amesema kweli Mtume. Tembea we uone maustadhi, mashekhe, hakuna mtu anasoma hili, ni wachache, na watu hawajifunzi, na wala wale ambao watakiwa wahukumiwa na somo hili hawako tayari kuhukumiwa, ila wachache miongoni mwao. Na ndio maana ulimwengu unakuwa hovyo, ulimwengu umekosa direction kwa sababu watu wameacha ile miongozo, zile taratibu, zile sheria zinazoendana na maumbile. Wewe waweza ukaona, mbona apewa mbili huyu, alafu mwanamke apewa moja, ukaona labda yani kumekosewa. Ukizama ndani utajua Mwenyezi Mungu ni ahkamul hakimin, ndio hakimu wa mahakimu. Wa huwa asra'ul hasibin, na ndio mwepesi wa wahasibu wote. Allah ndio muhasibu wa hali ya juu, hajapatikana muhasibu. Naam, tukiendelea, kabla sijarudi katika kuieleza hiyo mirathi, nitoe sababu ya kuteremka aya hii. Yapokelewa na Ibn Jurayj, akhbarahum, aliwapa habari, qala, akasema akhbarani Ibn al-Munkadir, alinipa habari huyu anaitwa Munkadiri, mwana wa Munkadir, an Jabir ibn Abdullah, kutokana na sahaba mkubwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, miongoni mwa masahaba wakubwa sana Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Adani Rasulullah, Jabir anasema alinitembelea mimi Mtume, rehma na amani za Mungu zimwendee, wa Abu Bakrin na Abi Bakrin fi Bani Salma, katika koo ya Bani Salma, mashiyaini, hali ya kuwa wanakuja kwa mguu. Yani safari ya kunitembelea haikuwa ya kipando, walikuja kwa mguu kunitembelea. Fawajadani nabiyu sallallahu alaihi wasallama, akanikuta mtukufu wa daraja, la aaqilu shay'a, sitia akili chochote, kwa maana maradhul mauti, fi sakarati almauti, naumwa. Fadaa bima, Mtume akaita maji yaletwe. Fatawadhaa minhu, akatawadha kunako maji hayo. Thumma rasha alayya, kisha akanyunyiza maji katika uso wangu. Fa ufiqtu, Nikazinduka, nikapata ufahamu. Faqultu, nikasema baada ya kupata ufahamu, ma taamuruni ya Rasulullah, unaniamrisha nini? An asnaa fi mali, nifanye katika mali yangu nini unaniamrisha ya Rasulullah, e mtume wa Mwenyezi Mungu. Fanazalat, kabla mtume hajatoa jibu, ikateremka hii aya, yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Mwenyezi Mungu katika watoto wenu, lidhakari. Hebu fikiri, mtu anahusiwa katika maradhul mauti, mtoto wa kiume, mithlu hadhi, apate mfano wa sehemu al-unthayaini, ya mabinti wawili. Anapewa maelezo haya, kamwagiwa maji, alikuwa anakufa, akazinduka. Cha kwanza, unaniamrisha nini ya Rasulullah? Nilikuwa naondoka mimi. Akamwambia na kusemi. Ikateremka aya pale pale, fanazala Jibril min qibali sama, upande wa mbinguni akatua pale, akasoma aya hii kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mirathi ina chanzo, na sisi tujikite katika kufahamu dogo hata kubwa katika elimu hii ambayo ni ngumu sana na inasahaulika, lakini pia ni haraka kuondolewa katika mioyo yetu. Tumalizie hadithi nyingine katika sababu ya kuteremka aya hii. Hizi aya ziko mbili za mirathi. Ya kwanza nambari 11, ya pili nambari 13, alafu nyingine iko mwisho kabisa ya Suratu Nisa. Mwisho kabisa, hebu iangalie ni nambari ngapi? Mwisho kabisa ni aya tatu tu, mbili zimefuatana, moja imejitenga, ndio inamalizia mwisho kabisa Surati Nisa. Nambari ngapi hiyo aya? Naam, 176 ndio aya ya mwisho. Mithlu hadhi al-unthayaini an tadhillu. Naam, alim. Naam, hiyo tutaisoma, tutaifuata hiyo hata kama ni ya mwisho, kwa sababu tunahitajia, tutaivuta, tutaileta sawa sawa, eh? Itafuata hiyo aya. Sasa imepokewa hadithi na Jabir ibn Abdullah tena, qal, amesema jaat imra'atu Sa'd ibn Rabi'i, alikuja mke wa Sa'd ibn Rabi'i, huyu ni sahaba vile vile, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema yule mama, ya Rasulullah, e Mtume wa Mungu, hatani ibnata Sa'd ibn Rabi'i, hawa hapa mabinti wangu wawili hawa, anaonyesha ni watoto wa Sa'd ibn Rabi'i hawa wawili hawa. Kutila abuhuma ma'aka, baba yao kauawa na wewe katika Uhudi shahidan, hali ya kuwa kafa shahidi katika vita ya Uhudi. Hawa watoto niliokuja nao baba yao kauawa akiwa na wewe vitani, vita vya Uhudi. Wa inna ammahuma akhadha malahuma, lakini ami yao kama tunavyojua baba yao mdogo kabeba mali, kachukua mali. Falam yad'a lahuma mala, hakuachia hata kidogo kunako mali. Wala yankihani, wala hawaja hawa pata ndoa, illa walahuma malun, isipokuwa wanayo mali kidogo iliyobakia. Qala, akasema Mtume, faqala yaqdi Allahu fi dhalika, akasema Mungu atahukumu katika hilo, atahukumu. Qala, basi akasema mpokezi yani, fanazalat ayatul mirathi, ikateremka aya ya mirathi. Akamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallama ila ammihima, kwa yule ami yao. Faqala, akasema Mtume kumwambia yule baba yao ambaye alikuwa akachukua zile mali, aati ibnatay Sa'di thulathaini falahunna thulutha ma taraka wa in kanat wahidatan falaha nisfu wa liabawayhi likulli wahidin minhuma sudusu Mimma taraka in kana lahu waladun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma nyingi na amani mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, tumo ndani ya Suratu Nisa aya nambari 11. Kwa utaratibu wa darasa yetu ya tafsiri Suratu Nisa, tumerudi nyuma, tumeingia katika aya nambari 11 kwa umuhimu wake. Aya nambari hii tuliisoma mwaka jana mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huno, na sasa tunairejea tena kwa sababu ya ahamiyatuha, umuhimu wa aya hii. Hivyo ndugu zangu mliobahatika uwepo wenu hapa, na kuombeni tuendane na somo hili katika hali mbili. Hali ya kwanza, kujua tafsiri neno kwa neno, na hali ya pili kujua ufafanuzi wa aya hii. Aya inazungumzia mirathi. Aya nambari 11 inazungumzia mirathi. Mirathi ni neno la Kiarabu lenye maana ya kuacha. Kinachoachwa kinaitwa mirathi baada ya yule muachaji kufa, na yule anayeacha anaitwa muwarithu, mrithishaji, na anayeachiwa anaitwa warithun, mrithi, na chenye kurithiwa kinaitwa mauruth, chenye kurithiwa, sawaan akana mala au ainan au iqaran, mali au chochote chenye muonekano, au iqaran, haya majumba ambayo kwa namna moja au nyingine ni mali, lakini hutofautishwa kati ya majumba katika neno mali na kati ya pesa taslimu. Allah Jalla waala ameanza aya hii kwa kusema yusikumullahu, Mwenyezi Mungu anakuhusieni. Katanguliza kwanza usia. Mirathi ni jambo tuliohusiwa, na unapohusiwa kitu basi kile kitu kina umuhimu kuliko kile ambacho labda hakijahusiwa. Baba anapokuambia mwanangu, mimi hali yangu ninavyojiona si ya kuendelea kuishi, na kuhusia huyu mdogo wako, yani ni jambo kubwa mno, na kwenda nje ya usia ule ni kuishi katika nakama na mitihani mbalimbali. Mwanangu, na kuhusia, naondoka mimi, usinywe pombe. Ni neno kabisa baya ambalo utaambiwa lililotanguliziwa neno usia na kuhusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kutuambia nini anataka aseme, kwanza akasema yusikumullahu, Mola wenu anakuhusieni, anakuhusieni, msifanye tofauti na huu usia. Lidhakari, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mithlu hadhi lunthayaini, apewe mfano wa moja ya wanawake wawili. Wanawake wawili mfano wa ile moja moja yao, basi hii apewe mwanaume, kwa maana apewe mbili. Huu ni usia. Kwa nini kasema ni usia? Kuna watu ni wataalamu wa kupanga mambo na kujiona wao wanajua sana kulea na wana adala, wana uadilifu fi shuunihim alhayatiya, katika mambo yao haya ya kimaisha, kwamba anaweza akaona kilichokuwa kizuri zaidi bidhannihi khilafan amma raahu almaula, kinyume na kile alichokiona Mola wetu. Yeye akaona kwamba Kwa nini basi wapate hawa watoto wa kike moja alafu hawa wanaume wapate mbili? Kwa nini basi? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujua hilo, na wako watu wanayafanya haya mpaka leo hii, ameanza na kuhusieni, na kuhusieni, yusikumullahu fi auladikum, katika watoto wenu wote ni wa kwenu, wa kike wa kwako, wa kiume wa kwako, lakini na kuhusieni lidhakari, mtoto wa kiume, mithlu hadhi, apate mfano wa sehemu unthayaini, ya mabinti wawili. Kile anachokipata binti kimoja na binti mwingine kimoja, viwili, basi ndio apewe kijana wa kiume, ndiyo urithi wake. Haya leo hatuyaoni kwa wengi, na wako watu wanayadai haya mpaka mahakamani, wakati Mungu katanguliza usia. Alafu Allah akaendelea kusema katika kuhusia huko huko, fa in kunna nisaan, wakiwa hao mabinti, nisaan, kunna, wakiwa, nunu niswa, kuna nuni ya kana na nuni ya wanawake, ilivyokutana ndio ikawa kunna, ikadhalika shadda. Wakiwa nisaan, hao wanawake, fauqa snataini, zaidi ya wawili, yani wawili na kuendelea. Aya imesema zaidi ya wawili, lakini jumhuri ya wanazuoni wanawake kuwa wengi ili wapate mirathi wanaanzia wawili. Sijui nimeeleka eh? Wanaanzia wawili. Ikiwa zaidi ya wawili, yani una mabinti wawili au watatu au wanne na kuendelea, falahunna thulutha, wapate hao theluthi mbili. Ilikuwa hiyo thuluthani, hudhifat nuni, annunu lilidafa, nuni imeondolewa tu pale kwa sababu ya idafa, kwa wale watu wa lugha, chegemezo la neno hilo kuchegemezewa neno lingine kuwa neno moja. Thulutha ma taraka, ile ma mausula ilikuwa thuluthani, watapata theluthi mbili ma taraka, kwa kile alichoacha mzazi, wapate theluthi mbili. Theluthi mbili ni mbili ya tatu, kitu kizima unatoa theluthi moja. Sijui nimeeleka vizuri eh? Theluthi moja, sijui nimeeleka vizuri. Theluthi mbili zote zile wapewe watoto wa kike kuanzia wawili na kuendelea. Aya inasema fa in kunna nisaan fawqa ithnataini, ikiwa ni mabinti ambao zaidi ya wawili wapate theluthi mbili. Hapa inakufunza kwamba kupata theluthi mbili wakiwa ni mabinti, jambo la kwanza ambalo umejifunza, kijana hapo wa kiume hayupo. Sijui nimeeleka uzuri eh? Maanake ikiwa kijana wa kiume yupo, mtindo ni huu, yeye mbili, mwanamke moja. Mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo ile mali inagawiwa athlathan, mafungu matatu. Kama umewaacha wawili, kijana mmoja na binti mmoja, yuksamu lmalu athlathan, mali hugawiwa mafungu tu matatu, kwa sababu kijana wa kiume hana fardhun, yani hakuwekewa namba. Sijui nimeeleweka vizuri eh? Kijana wa kiume hakuwekewa namba, maanake warithi wote wana namba: 1 ya 2, 1 ya 8, 1 ya 6, 1 ya 3. Lakini kijana wa kiume hana moja kitu fulani, hakuna. Yeye anaitwa aswaba, minal aswaba, ni katika wale wenye nguvu wanarithi kwa mafungu, kwa ile power aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui mnaelewa vizuri. Kwa hali hii tufahamu jambo moja muhimu. Kwanza, almirathu yanqasimu ila qismaini, alirthu bitasibi walirthu bilfardhi. Mirathi inagawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza litaasib, nguvu.
Kama huyu kijana wa kiume na baba, baba pia anarithi kwa nguvu. Sawa sawa, eh? Wal irthu bil fardhi, na mirathi ambayo ni kwa zile namba, kwa faradhi. Sijui nimeeleka vizuri. Kama mama, mke anarithi kwa namba 1 ya 8 ambayo sisi tunaita thumni. Sawa sawa, eh? Sasa ikiwa walikuwa mabinti wapo wawili na ziada, falahunna thulutha, wao watapata theluthi. Kwa nini Allah kasema fauqa thnataini, zaidi ya wawili? Ina maana wawili vipi? Utaona kama wana hengi, kama vile hawana nafasi, wanaanzia watatu kuendelea, lakini wawili kwa mujibu ya kalima falahunna, basi wao wapate thulutha, theluthi mbili, ma taraka, kile kilichoachwa. Wa in kanat wahidatan, na kama atakuwa mmoja, falaha nisfu, apata nusu. Binti akiwa mmoja anapata nusu ya mali. Mali yote ile ambayo iko 100 fil mia, 100 kwa 100, nisbatu miawiya, ina nisba ya 100 mali ile. Mwanamke ambaye ni binti anapata nusu ya mali ya baba. Kwa kuwa anapata nusu, akili yako lazima ayubadira hadha al-amru fi aqlika ala anna adh-dhakara min al-aulad ghairu mawjud, kwamba mtoto wa kiume hapa hayupo. Ndio maana ukasikia falaha nusu, anapata nusu, kwa sababu kule ushaambiwa ikiwa mali kuna kijana wa kiume na wa kike wanarithi kwa mafungu, mwanaume anachukua mawili, mwanamke anachukua moja. Mali ikiwa haina kijana wa kiume na kuna binti mmoja, haimalizi. Umekufa wewe, umeacha binti yako pekee, mali haimalizi, anachukua nusu, alafu mali inabaki. Sasa atakuweko pale, kama kuna kaka ataingia, sijui naeleka vizuri eh? Kama kuna baba ataingia na wengineo, lakini hapo yeye kachukua nusu, mali inabaki. Bikhilafi alwaladi dhakari, tofauti ya mtoto wa kiume, yeye anaibeba yote. Kama hata kama kuna baba hata kuna fungu analipata 1 ya 6, lakini mali yote anaichukua yule mtoto. Kina kaka hawa mamnuun au mahjubun min alirthi, wanazuilika kurithi, wanaitwa mahjubun, wamezuilika. Sijui naeleka vizuri eh? Kwa hiyo huyo ni mtoto wa kike yuko peke yake, falaha nusu, anarithi nusu. Nusu ni fardhu, 1 ya 2 ndio inaitwa nini? Nusu, 1 ya 2. Naam. Wali abawaihi, naomba hapa paangaliwe warithi wanaofuata. Kwanza hapa kwa haraka haraka tumepata warithi watatu ambao wote ni watoto, au urithi wa aina tatu. Kwanza tumepata urithi wa mafungu pasi na fardhu, namba, hakuna namba. Tumempata ni mirathi yoyote ambao yuko mtoto wa kiume na dada zake, hiyo ni mirathi ya nguvu, sawa sawa eh? Alafu tukapata mirathi ya namba, tumepata 2 ya 3, tunaita thuluthani, theluthi mbili. Hao ni mabinti wawili na kuendelea. Alafu tukapata namba nyingine 1 ya 2 ambayo tunaita nusu, ni ya nani? Ya binti aliyepwekeka, munfarida an akhiha, sawa eh? Yuko peke yake, hana kaka. Sijui nimepatikana vizuri eh? Somo letu hili laenda taratibu na litakwenda hivi kwa sababu ni somo la uelewa na ni somo ambalo ndio twaliishi, Na ndio sababu ya kulirejea. Mpaka sasa hivi tumepata fardhani, fardhi mbili, mbili ya tatu na moja ya mbili. Sijui nimeleka uzuri eh? Mbili ya tatu na moja ya mbili. Mbili ya tatu tunaita nini? Thuluthani. Thuluthani. Moja ya mbili ndo tunaita nini? Nusu. Haya mafungu mawili tuyashike. Tunakwenda kwenye fungu lingine. Wali abawaihi, na wazazi wake wawili, baba na mama. Likulli wahidin minhum sudusu, kila mmoja miongoni mwa hao apate moja ya sita. Inaitwa sudus, moja ya sita. Nimefariki mimi, Allah ni hifadhi, wazazi wangu wawili wako hai, mwanangu mimi atarithi na mwanangu ameitwa Shaabani, lakini ana wenzake wanaume wako watatu. Wale kwa mujibu wa haya niliyowafundisha, mirathi yetu itakuwa ya mafungu. Tutaweka namba, lakini hasa tunaenda kwenye mafungu. Wale wako watatu, lakini pia na mabinti watatu. Sijui nimeweka vizuri eh? Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, wanangu wa kiume watakuwa wapate mbili mbili, wale moja moja, sawa sawa, mbili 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 sita, na wale moja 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 ngapi? Tisa. Ukikusanya tisa. Kwa hiyo ile mali nitaigawa kama nina watoto tisa, hali ya kuwa nina watoto wangapi? Sita. Sijui nimeeleka vizuri eh? Naigawa kama nina watoto wangapi? Tisa, hali ya kuwa nina watoto wangapi? Sita. Alafu wale niliowaongeza watatu ambao ni hewa, vichwa vyao ndio watachukua wale wanangu wa kiume. Kwa hiyo watakuwa wamechukua ngapi? Mbili, mbili, mbili. Alafu wale watabaki vile vile moja, moja, moja. Huo ndio mfano. Nimeeleka uzuri eh? Huo ndio mfano. Nadhani uko wazi sana. Kila mmoja atengeneze familia aliyokuwa nayo, alafu ajiue kwa muda, alafu ile familia aipe, kama ni watoto tu awape hivyo. Lakini hapa hapa narudi hapa hapa, hawa watoto wa kiume wamewatoa warithi wote wengine. Ningelikuwa sina hao, na walilahi alhamdulillah, wazazi pia sina, basi kaka angekuja akarithi na wale mabinti zangu. Wale mabinti si wako watatu, wangechukua mbili ya ngapi? Ya tatu, ndio thuluthani, sawa eh? Alafu wale ndugu zangu wangerithi, kwa sababu ile thuluthani ni kwamba haimalizi mali, mali inabakia theluthi moja. Ile theluthi moja inarithiwa na hawa ndugu. Sijui nimeeleka uzuri eh? Tutakwenda tutafahamishana hapa, tunaenda katika kuleka sawa. Kwa hiyo tumepata faradhi nyingine hapo, itakuwa ya ngapi? Ya tatu, moja ya sita. Tulipata mbili ya tatu, tukapata moja ya mbili, alafu tumepata moja ya sita. Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka hilo. Sijui tuko pamoja eh? Mimma taraka, kwa kile ambacho kimeachwa. In kana lahu waladun, ikiwa ana mtoto, yani yule marehemu aliacha wazazi wawili, anaye mtoto, ndio masala yanakuwa hivyo, moja ya sita, mama moja ya sita na baba moja ya sita. Tuko pamoja hapo? Mpashike hizi kaidi, hizi kaidi, hivi vifungu ninavyovisema kwamba sharti kwamba awepo mtoto, vishikeni sana. Moja ya sita iwapo pana nani? Pana mtoto. Ina maana kama hapana mtoto hapati moja ya sita. Kuna kitu anakipata, utakiona mbele hapo. Naomba pashike hapo. Nimefariki mimi, meacha mtoto, baba yangu anapata moja ya sita na mama yangu moja ya sita. Sijui nimeeleka vizuri hapo eh? Tena sio moja ya sita wanagawana hata mara moja, kila mmoja anapata moja ya sita. Mpo?
Najiua tena kwa muda. Mimi ninao wazazi bado wako hai. Wale watoto wangu kwa sababu wapo, baba yangu ikigaiwa mali amekuja qadhi al-qadha, qadhi yaarif qismat al-mirath au al-mawarith, anajua kuigawa mirathi. Kwanza kabisa anaanza na namba ndogo ambayo ni 6. Kwanza mke, sina mke pia bwana, 1 ya 8 itakuja mbeleni, kwa hiyo nimechomekea tu, sawa eh? Alafu anakuja mama 1 ya 6, baba 1 ya 6, alafu ndio sasa inobaki ndio wale watoto kwa utaratibu ulioweka kwa mafungu. Wako 6, unaongeza watatu ili upate vichwa vitatu vya wanaume. Ninaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo sharti ya kupata baba 1 ya 6 na mama 1 ya 6, in kana lahu waladun, ikiwa marehemu ana watoto au ana mtoto. Maana katajwa mmoja hapo, lakini anaweza kuwa binti au ibnu. Sawa sawa eh? Fa in lam yakun lahu waladun, kama itakuwa hakuwa hana mtoto. Msikia vizuri? Kama mtoto hayupo, yani kafariki mzee kijana hakuacha mtoto, lakini wazazi wako hai, wawarithahu abawahu, wazazi wake watamrithi. Fali ummihi thuluthu, mama apate 1 ya 3. Mama apate 1 ya 3, alafu baba anachukua yote. Ndio fawarithahu abawahu, atarithiwa na wazazi wake wawili. Hakutaja wanarithi vipi, akamtaja mama. Fali ummihi thuluthu, mama yake apate 1 ya 3, baba anachukua yote iliyobakia. Inaitwa asaba, anarithi kwa nguvu. Yarithu bitasibi faqat, anarithi kwa nguvu. Sijui nimeeleka vizuri eh? Mama 1 ya 3 ni kubwa kuliko 1 ya nini? Ya 6. 1 ya 3 ni kubwa. Watu wa hesabu, kesho tutashusha ubao hapa, tutaweka ubao hapa. Sawa sawa eh? Alafu tutawaomba, tuna walimu wako hapa, watakuja, tutakuwa nawaambia watuandikie zile namba mzione. Sawa sawa eh? Na zitachukuliwa ili zionekane. Mimi nitakuwa nasema nimekaa, wao watakuwa wanaandika. Tuko pamoja eh? Moja ya ngapi? Moja. Hiyo ni kubwa kuliko 1 ya 6. Tushapata ngapi hapo? Tushapata fardhu ngapi? 4. Tuna 2 ya 3, tuna 1 ya 2, tuna 1 ya 6, alafu tuna 1 ya 3. Sawa sawa eh? Nitaka hizi namba zifahamike. Na nitawaambia kwa nini nimesema tuzifahamu hizi namba. Na sababu kubwa ya kwamba tuzifahamu hizi namba. Lazima ushike namba ndio utaishi na familia yako vizuri. Ushike namba zitakuongoza. Fa in kana lahu ikhwa, ikiwa yule marhum, wape watoto wa nduguyo Saadi theluthi mbili ya mali, wa ummahuma thumna, na mama yao mpe 1 ya 8, wa mabaqiya fahuwa laka, kilichobakia ni cha kwako. Sasa tutulie hapa, na itakuwa ndio mwisho wa darasa langu kwa leo. Hapa tumepewa mirathi, Mtume kishaizungumza hapa ya hali mbili, na hapa kaonyeshwa kaka ami anarithi sawa sawa. Hawa watoto wawili wa kike, mali alichukua ami kwa kujua kwamba wakati ule wa nyuma watu wa kike hawapewi mirathi wala mke harithi. Yule alikuwa ni yeye na ndugu yake, mimi na Muhammad baba mmoja mmoja, basi akabeba Muhammad hawa watoto wangu akawanyima. Mtume aliposhtakiwa akaitwa yule, hakuchukua kwa maana ameamua kudhulumu, lakini ndivyo uelewa wao, sawa eh? Akaitwa, alipofika akapangiwa. Ndio aya iliyosema hawa mabinti kwa kuwa kwa wawili wapate ngapi nyote? Mabinti wawili wapate ngapi? Ha? Thuluthi mbili, kwa sababu wako wawili, sawa sawa eh? Haya, na mama kwa sababu hamjasoma nitasema mimi apate moja ya ngapi? Ya 8. Inaitwa nini? Thumni. Kwa kuwa pana watoto mtaona huko kwenye aya inayofuata. Apate moja ya 8. Kilichobakia apate nani?
Baba mdogo. Je, huyu karithi katika utaratibu gani? Nani anaweza kajibu? Huyu baba mdogo. Naam.
Kwa vile ndugu yake
Ehe, aina ya kurithi tunahitaji aswaba. Amerithi bitaswibi, kwa nguvu. Sawa sawa, eh? Kwa sababu yeye anarithi kama anavyorithi kama angelikuwepo baba wa watoto kwa nguvu yake. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo amerithi bitaswib. Na hawa wawili wamerithi kwa nini? Kwa fungu, yani bilfardhi, kwa ile zile namba 1 ya 8 na kuna 2 ya 3 ambayo inaitwa nini? Thuluthani. Tunakwenda vizuri, eh? Kwa hiyo hapa tayari Mtume Muhammad akawa katoa njia ya mirathi ya mtu ambaye amefariki kabakisha ndugu, yani mimi nimefariki nimemwacha kaka yangu na wanangu. Basi kama angelikuweko mtoto wa kiume hapa, nani anajibu? Huyo ammi angerithi? Naam, asingerithi. Kwa hiyo anakuwa ni mahajubu, yani kazuiliwa. Mtoto wa kiume ndiye anayezuilia, watoto wa kike hawamzuilii ndugu kurithi. Leo tuishie eneo hili ili Allah kijalia, msiende sana, kesho tupate idadi ya wale wanaorithi 1 ya 2 wako wangapi, ambao ni nusu. Alafu tumesoma pia thuluthani, wanaorithi 1 ya 3 wako wangapi. Kesho Allah kitujalia idadi yao ni ngapi. Alafu na 1 ya 6 pia tutaingiza, zile namba nyingine tutaziacha mpaka tufike katika aya inayofuata, aya ya 12 ambayo inaanza wala kumnisu ma taraka azwajukum. Inshallah, baada ya hapa nakaribisha maswali ili tuweze kulieka somo letu sawa sawa na tuone kama uelewa umepatikana vizuri inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.